Ya kwanza kucheza penalty ni hatua ya mapenalty sasa hivi, Alliance dhidi ya R1 na Zimbwi ndiye anakuwa wa kwanza kucheza penalty hiyo, namba 12 mgongoni, Kashindi Kangeta, Kashindi goal! Alifuata mpira wake akicheza Maidare Mwamba akiwahaga mashabiki ni pamoja na RM bingwa amemwinua Sakumba uzi namba 15 mgongoni kwa ajili ya kucheza penalty ya kwanza. Ronaldo save, where you going? Ili kwenda kugonga wayu, alimtoa hivi, no goal. Oh! Ni Alliance de Force penalty yao ya pili, ambapo kama wataiweka kwenye nyavu ni kwamba watakuwa wametangulia kwa mabao mawili, maana Alliance ya kwanza alikwenda akashindwa, na sasa hivi anayekwenda kupiga penalty ni uze namba 3 mgongoni ni Kashindi the Wing. The Wing amemdanganya kidogo hivi, amerudi hatua kadha, moja mbili tatu, nyangalilia penalty, ona save Vasco, lakini mikono yake ilikuwa kama haina nguvu tu kidogo. Ni Louis Gat ambaye alichukua nafasi kwa ajili ya kuja kucheza penalty. Ni penalty ya pili kwenye upande wa R1 ambapo bado hawajafanikiwa kuliona lango la Alliance kwa penalty. Where you going? Nilitafutia Onana alipopelekwa. Gate alimpeleka Onana wapi? Goal. Alliance de Force wameinua kijana ambaye atapiga mkwaju wa penalty watatu. Sasa hivi matokeo ni bao 2-1. Endapo atafunga hapo itakuwa ni bao 3, na kifeli matokeo ndio kama niliyokupa. Samuel namba 6 mgongoni anatulia tu kaza na kudanganya kama anapenda juu na kwenda hivi. Kini shot nitafutia Vasco alipokwenda. Vasco yuko wapi? Sijamwona mwana wake. Ni Walk namba 4 mgongoni anakwenda kucheza penalty hiyo. Aizo unaweza ukamuita Ored. Amerudi hatua ya kwanza, ya pili, namba 4 amemtoa, ni goli. Onana kushuhudia akicheza kwamba unatakiwa kucheza hivi na kuinua mkono juu. Ni Mikalos ambaye ni nahodha wa Alliance anakwenda kucheza penalty ya 4 kabisa ya mchezo, na Vasco yuko pale bado hajasave, lakini anazidi kuzifuata, anavimba kama Ronaldo na kupunguza pressure. Anacheza na kumtupa mtoto, ndiye anaoza, aliziba makelele asisikii. Mnasema mwamba. Wamemwinua Bike Ombe Arawani mabingwa, uzi namba 12, pengine ana nini tushuhudie kutoka kwake. Mlinzi alicheza sana, amerudi hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akimwambia Onana kwamba jipange, sijui nitakutupa wapi raundi hiyo. Onana anakwenda wapi? Alikwenda huko alipokwenda Onana, mpira kwa katika nyavu zake, hakuruka hata kuruka. Ni ndugu hawa. Ni Amani anahinuliwa kwenda kucheza penalti ya ushindi katika mchuano huu. Matokeo sasa hivi ni bao 4-4, na endapo atafunga hapo inakuwa bao 5-4. Ni Amani amerudi nyuma na kuambia mashabiki zake kwamba tufurahie machozi kama inawalengalenga mabingwa. Angalia bonge la vibe, furaha kwao. Bao matokeo yamekwisha kuonekana hapa ni bao 5-4, mabingwa wamehaga. Asante kwa kushiriki, bye bye, bye bye mabingwa.